Katika maisha ya biashara, ili uweze kufanikiwa kama mfanyabiashara, ni lazima ujifunze ujuzi wa aina tatu. Ujuzi wa kwanza ni ujuzi wa kujenga kujiamini, kwa sababu siku zote wateja wanapenda kununua kwa watu wanaojiamini. Kwa hiyo ukijenga uwezo wa kujiamini, ni rahisi sana kumjengea confidence mteja ya kile kitu unachomuuzia, kwa sababu ana uhakika kwamba ananunua kwa mtu anayejiamini. Kwa hiyo siku zote ukijiamini, mteja atakupenda, na akikupenda ni rahisi kununua kwako. Lakini pia ujuzi mwingine unaotakiwa kujifunza kama mfanyabiashara ni ujuzi wa kujenga mbinu ya ushawishi, kwa sababu katika maisha ya biashara, ili uweze kuuza ni lazima uweze kumshawishi mteja kile unachokiuza. Kwa sababu gani? Ni ngumu sana kwa mteja kununua kile kitu ambacho hata asipokinunua hawezi kufa. Kwa hiyo ili uweze kumfanya aweze kununua, ni lazima uwekeze nguvu kubwa kwenye kujenga ushawishi. Na ushawishi utaujenga sehemu gani? Ni kupitia matangazo, kwa sababu watu wengi sana wanatangaza lakini wanashindwa kuuza. Kwa nini wanatangaza wanashindwa kuuza? Ni kwa sababu hawana nguvu ya ushawishi. Kwa hiyo kama mfanyabiashara lazima ujifunze nguvu ya ushawishi. Lakini ujuzi wa tatu na wa mwisho ni nguvu, lazima ujifunze namna ya kupatania, ujuzi wa kupatania, kwa sababu kama mfanyabiashara ni lazima utakwenda kununua vitu sehemu nyingine ili uje kuuza. Kwa hiyo kule unakokwenda kununua lazima ujifunze mbinu ya kupatana na kule unakwenda kununua, kwa sababu kule unapeleka fedha ili wewe upate bidhaa, na mteja anapokuja kwako anakupa fedha ili na wewe upate bidhaa. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kupatana na watu wote wawili, kule unakwenda kununua na huku mteja anapokupa ile fedha, kwa sababu unakuwa unafanya kitu kinaitwa win to win business, kwa sababu siku zote biashara ni lazima wewe upate faida, lakini na mteja pia apate bidhaa. Kwa hiyo katika maisha ya biashara hakikisha unajifunza huo ujuzi wa aina tatu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya biashara. Asante na karibu tena.